My man is my man.
My man is my man.
Ndio hivyo anacheza hivyo.
Amanda. Kwa unakuta mwanaume anaimba wimbo wa Amanda kweli?
Si ndio hivyo anaangalia mwanaume, my man is my man. My man is my man. My man. Who is your man? Wewe ni mwanaume. Hem, tafuta wimbo wa tofauti hapo uimbe hapo eh.
Unajua kuna vitu vingine bwana, sio kila wimbo ni wa kuimba.
Asema sasa kama wimbo mzuri kwa nini mnatengeneza wimbo tu wa kumwimbia nini?
Unajua ni kawaida sana kuta mwanamke anaimba wimbo wa mwanaume, lakini mwanaume anaimba wimbo wa mwanamke. Ai.
Ila mimi siku hizi mbona kawaida. Tena siku hizi D-Voice mwana anaimba ile kwa uzuri hujanzidi mimi, mbona ni mwanaume? Sometimes ndio hivyo.
Eti hujazidi shoga yangu.
Tufanyaje sasa, mambo yenyewe ndo hayo.
Just imagine jamani.
Kwa uzuri hujanzidi mimi.
Kaka, unajua pia kuna mtu anaongea muonekano. Mfano wewe ulivyo hivi na bodi yako. Ukute unaona unaimba kwa uzuri hujanizidi shoga yangu.
Bana au sio upo nyonyo nipo nini?
Unakuwa kama yule ndugu yetu yule. Yule ulimuita siku ile ile afu akatupotezea interview.
Ah. Nani Aisha?
Aisha. Huyo bora, huyo akiimba sawa. Aisha.
Ah, yule.
Aisha sawa kuimba.
Ah. Sawa bwana, mwana gossip. Tuko na taarifa ambayo inawahusu wanandoa.
Ndege wawili wanaruka sehemu moja sababu ndio wanafanana.
Wanandoa ambao nyinyi huwa mnawapenda sana, tukazungumzia hapa.
Nawapenda mimi.
Ni Diamond na Zuchu.
Yes. Kiukweli mimi ukiniambia couple ambao ninaipenda ni hii.
Couple unaoipenda.
Yes, ni ya Diamond na Zuchu.
Okay.
Unajua kuna yani ni unajua kwenye mahusiano sio kila siku mtakuwa mko happy. At least kuna vijiugomvi, una block, mna block, mnafuta picha zinarudi, yani hayo ndio mapenzi. Mimi ndio na enjoy yani mapenzi yenye heka heka. Sio mapenzi kila siku baby I love you, I love you tu mmemaliza. Ah bwana eh. Ilikuwaga zamani baba naye na mama naye. Lakini sasa hivi wenyewe nao wana heka heka zao naziona.
Sawa sawa.
Sawa. Zuchu na Diamond wamefanya nini adabu? Wamefanya nini rafiki zako?
Ah. Safari hii naona wamekaa pamoja, wanapigana mabusu machumchum nini.
Sema Diamond na yeye ndio nini kutufanyia vile? Alafu mbona wakati Diamond akibusu pale Zuchu anataba. Unajua kuna ile mtu akikuonesha zile romantic moment at least unamsupport. Zuchu kakaza. Yaani kakaza kama kisiki.
Tunakuchuma kuachia tamate.
Shida mdomo umejaa lipu za anko.
Mtu anakuchumu akuachii chochote basi hata vi saliva saliva.
Lip gloss za anko. Kwa hiyo hayo ni mabusu ya kuigiza
Ah, hayo unasema wewe. Hayo unasema wewe. Uzuri kuna watu ambao wanaigiza igiza huko, kuna namna wao huwa wanazungumzia masuala mazima ya kupigana mabusu ya poje. Kuna mabusu ya maigizo
na kuna mabusu real.
na yenyewe. Sasa yale ya maigizo ndo mtu akikuchuma aache hata mate. Nakuta tu kakuchumu tu yani.
Kwa hiyo tunachokizungumza kwa sababu ni yale mabusu ya Diamond na Zuchu au tunazungumza nini?
Mimi nimezungumzia mabusu. Nimezungumzia mabusu ambayo watu wamewachanganya. Watu, oh, this is the best couple of all time. Hii ndo couple bora kabisa.
Mimi ni marafiki zangu lakini nimeshangaa kwa nini Zuchu hakuonyesha hata ushirikiano. Dada kakaza yuko busy kuongea. Kaka watu wanang'ang'ana kuisafisha shingo ile kwa mabusu wapi? Zuchu kakaza. Sasa hapo ndo hapo sasa ndo utajiuliza kitu.
Alafu alikuwa anaangalia angalia pembeni, anaangalia pembeni hivi Diamond anaangalia huku na huku.
Kama ingekuwa kweli kuna kitu real hapo. Wanatuangalia, wanatuona.
Hapo. Kina adabu wasije wakawepo hapa. Mpaka mengi.
Hilo nalo neno. Sawa.
Ehe, sasa baada ya hiyo posti ikionekana wanachumchum, ikaambatanishwa na maneno ambayo ameyazungumza Zuchu. So hayo maneno hapo Sami, best friend kabisa, mtu ambaye anamkubali Zuchu kuliko chochote. Kasemaje Zuchu?
Ah, sawa. Tunafahamu Diamond kachia ngoma ya Sasampa, si ndio? Lakini kwa jinsi nilivyoona Diamond na Zuchu ni watu ambao wanasapotiana sana kwenye kazi zao.
Yeah.
Inapotokea kuna kazi ya mmoja anataka kutoka, lazima mmoja naye pia aoneshe sapoti kwa mwenzake, na hii ni kitu nzuri sana hususan kwa wanandoa. Nimeipenda sana hiyo.
Kuna video ilikuwa ikisambaa clip akizungumza Zuchu na kuambia watu kwamba ameamua kumpisha Diamond kuachia kazi yake kwa sababu anajua angeendelea kuachia ngoma ya Amanda video ingeua zaidi kuliko ni ngoma ya Diamond mpya Sasampa. Kwa hivyo ametumia hekima na busara kumwacha Diamond, kumpa nafasi kwa ajili ya kuachia video ya Sasampa ili ifanye vizuri na pesa zingine kwenye familia. Pesa za mwanaume ni pesa za familia, za mwanamke ni zake mwenyewe, ataamua anazitumiaje.
Nini
Sasa kuna maneno ambayo aliyazungumza Zuchu akasema, nimegaili kutoa video ya wimbo wangu wa Amanda kwa sababu msanii wenu Diamond Platnumz ameniomba nimwachie nafasi ili atoe Sasampa.
Hii atoe Sasampa. Kwa hiyo yeye kaamua amwachie kwa sababu wimbo wake ule wa Amanda kaona unaweza usiwe na mazingira fulani ambayo tulikuwa tumeongea kipindi kile kwamba wimbo unaweza usi.
Ndio. Na Zuchu akazidi kusema tu kwamba Diamond kaogopa Amanda kwa sababu inafanya vizuri mtandaoni, kwa hiyo itaizima Sasampa.
Sasa wakati Diamond na Zuchu wanakubaliana kwenye masuala mazima ya kifamilia, wanachanganya kazi na ndoa na mapenzi ambayo anaweza akasababisha masuala mazima ya Ngoswe kipenzi cha nini?
Ngoswe penzi kitovu cha uzembe.
Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Sasa tujue siku moja maneno yanaweza akakufunga. Maneno yanaweza akakufunga vizuri.
Kwa nini?
Unajua kabla ya jogoo kuwika mara mbili, namaanisha siku kama ngapi nyuma hapa, Alikiba alitengeneza kitiza cha kutambulisha wimbo wake wa Msela kama kidude fulani anaulizwa kuhusu masuala mazima ya mahusiano na nini, akarelease wimbo wake wa Msela.
Ndio.
Of course ni wimbo mzuri ambao ukiusikiliza, wimbo fulani hivi ambao vijana wa sasa hivi ma-Gen Z, ni wimbo wao kabisa na unapigwa sana. Ukimwangalia Diamond ambaye tunajua yeye ndio kakamata usukani namna hii, watu wanasema hivyo kwa mujibu wa watu. Baada ya yeye kuona Msela akatoka na usela, ikabidi na yeye aje na cha kwake ili kumwambia oh, usela unaotaka ni huu hapa.
Okay. Usela ni Sasampa.
Unajua kitambo kidogo watu wanaamini Bongo sasa hivi hatakiwi kupandishana ngoma. Yaani kuna msanii fulani akipandisha ngoma, huyu inabidi asubiri huyu apandishe, huyu inabidi asubiri huyu apandishe. Sasa hivi tupofikia, kama huna nguvu ya digital platform umekwisha kabisa.
Umekwenda na maji.
Usishangae video yako ikawa na 12K ndani ya miezi mitano.
Oh.
Usishangae kabisa.
Hilo nalo neno.
Harmonize alitoa Kidedea. Si umeelewa eh?
Mdao Diamond aliachia ngoma gani?
Akaachia ngoma yake hii nini pini, si ndio?
Msumari.
Msumari, nasema pini.
Na ndio akaachia pini na nani?
Msumari na nani? Yes. Sasa mzee na Kidedea akahangaika sana kutusua pale katikati, anatoboa vipi?
Alifurukuta sana hivi na ule mwili wake alihangaika sana kupenyeza.
Yaani kahangaika mno. Kahangaika mno.
Ni sawa na tajiri kupenya kwenye tundu la sindano.
Unajua una post kitu hapo mtu ana refresh. Unategemea una refresh hivi. Akiongeza
Labda zitakuja zingine.
ndio hicho, una refresh muda wote.
Alafu joge oge letea huruma sana watu wenye miili mikubwa kuhangaika. Yaani unamwonea huruma mtu mwenye mwili mkubwa kuhangaika.
We. Acha aibu. Yaani aibu. Sasa hapo daladala mtu ushalipa, baadaye unaambiwa tiketi iko wapi? Hujalipa mzee. Nilikuwa nayo hapa. Kumbe tiketi umechukua chukulia kwenye masikio afu ukatupa dirishani. Nilikuwa nayo mzee, nilikuwa.
Umeanza comedy.
Si ndio hivyo tena?
Au na AI nini?
Imagine sasa hivi ndo kibonge. Alafu ndo tiketi una. Hela yenyewe uko nayo 700 umelipa nauli.
Unatia huruma.
Hujalipa mzee, nililipa tiketi nilikuwa nayo hapa, unajisearch.
Sasa iko wapi?
Alafu kituo unachoshuka cha mbele hapo. Kwa nayo. So hivyo vitu ndio hivyo, ukiwa kibonge alafu ukiwa hivyo, aibu.
Mbaya sana.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Bongo hamna tena kutia huruma.
Yeah.
Mwenye misuli yake haionyeshe misuli yake ni ipi, apigane vipi ili atoboe. Sasa hivi ngoma imekuwa ngumu sana kwenye digital platforms. Ngumu mno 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 mno.
Na sishangae kusema Zuchu kwamba anasubiria eti itoke Sasampa. Zuchu sio hivyo. Zuchu yeye kama wanavyotubu wengine kusubiri Diamond atoe ngoma, naye katubu hivyo hivyo, sema katumia njia nzima ya kisayansi na kiteknolojia. Wamekaa chini wakasema, bwana sikiliza, hii ngoma yako hii ulioitoa, mimi sijatoa video ya Amanda. Kwa hiyo kama nilishatangaza tarehe fulani nitatoa video, alafu ushatangaza ujue ngoma yako mpya, nguvu ya wimbo wangu utakuwa ni mdogo na sura kwenye lebo moja WCB. Kwa hiyo tutengeneze stunt, tutengeneze kitu ama story ya kufanya mimi nisitoe huu wimbo ili ionekane tunaipa nafasi Sasampa hii isikike. Ndo akakaa chini na mtu wao kutengeneza maudhui, mimi nakupa kitu hicho. Iko hivyo, reality ndio iko hivyo.
Wewe si unawajua?
Wamekaa chini na mtu wa kutengeneza maudhui na content creator, bwana sikiliza, hapa tutafanya Amanda ilibidi itoke, lakini kwa sababu Sasampa inabidi ipewe nafasi, itajifanya wewe na mpenzi wako mmekubaliana, kaogopa Amanda ikitoka ngoma yake itakuwa haiendi.
Adabu kama ulikuwepo?
Na ndo sasa ndo hivi iko hivyo.
Wewe ulikuwepo?
Hivi kweli leo Amanda itoke na Sasampa itoke, naye ataangaliwa? Amanda si alishatoa ya kwanza. Hii remix
Ataangaliwa Amanda.
Amanda ataangaliwa?
Sasampa bwana, atafuatiliwa vizuri.
Sasampa lazima ataangaliwa. Kwa hiyo Zuchu kaangalia katika lengo zima kibiashara, yeye hawezi kutoboa, lazima mpe nafasi Diamond aendelee na mambo yake. Akishamalizana na watu wake, kwa sababu watu ambao wanamwangalia Diamond watu ambao pengine wanamwangalia Zuchu.
Yeah.
Team WCB.
Mashabiki ni wale wale.
Wale wale. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa mzee mfalme. Na mfalme sasa hivi anampiga sana matukio bwana. Huko YouTube. Anamchanganya sana. Hivi unajua mfalme sasa hivi hapa nywele
Katengeza uwaraza?
Mambo hivi.
We.
Zikishakuwa nyingi sasa hapa.
Du.
Zote zinaondoka kama vocha.
Ndio ile kauli kwamba wakati wake uko umeshapita. Akubali.
Yani sasa hivi hata yeye na mimi anafanya muziki tu kwa sababu okay, mimi ni kitu ambacho nakifanya nakipenda.
Yeah.
Na burudani kwa mashabiki zangu hii hapa, nisikilizeni. Ndicho ambacho anakifanya sasa hivi.
Yeah. Hatari.
Sasa ile video Sami,
Naam. Video ipi?
ile anapigwa mabusu.
Umeanza tena, imefanya nini? Imefanya nini?
Wale kule hawajaona.
Kina nani?
Upande wa pili kule hawajaona.
Wapi sasa?
Si kule.
Kwa kina nani?
Wale wa ni ndoa za mitala.
Sasa inabidi watulie. Inabidi watulie.
Kwa kila mtu anaspendi na bwana kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Sasa ikifika
Sema tofauti tu ni kwamba wale wengine ni vya siri.
sasa hata kama siri basi wewe usiwe na nuna. Wewe unaonyeshwa mitandaoni unanunia nini? Wenzako waonyeshwe anapendwa kisirisiri unanuna nini?
Kwani nao utananili?
Acha
Unaota nanili?
Nani? Mimi sitokuwepo
Mimi sijasema.
We. Hata kama ni birthday sipo.
Wewe, mimi sijasema. Mimi sijasema.
Mimi Jungo, wewe vipi?
Wewe utakuwa wapi?
Au eh? Bwana sisi tuna sign out. Hii ni Gossip Table.
Mimi nina safari. Alafu safari yangu imeangukia tarehe hiyo hiyo. Nasafiri mimi.
Sawa, vizuri. Bye bye.